Ni taarifa ya ajali kutokea mkoani Kigoma ambapo imehusisha gari aina ya Probox yenye namba za usajili T713 DUJ ambayo imemgonga mwendesha pikipiki maarufu kama bodaboda maeneo ya Kwabera manispaa Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Mashuhuda wa ajali hiyo wanasema kwamba mwenye kosa alikuwa ni dereva wa Probox ambapo alitaka kwenda upande wa pili bila kuangalia kulia na kushoto kwa umakini. Baada ya kutokea kwa ajali hiyo, dereva huyo alitaka kukimbia kwa kuhofia kupigwa na wananchi wenye hasira kali na kuzua mzozo mkubwa. Dereva wa pikipiki alianguka umbali wa mita 6 na kuiacha pikipiki ikiwa chini ya gari. Dereva huyo wa pikipiki aliumia na wananchi wenye hasira kali walimlazimisha dereva wa Probox amchukue kwa ajili ya kumpeleka hospitali yeye mwenyewe ili apatiwe matibabu.
Hewa. Unakuwa si wenye gari hii hapa nyeupe kaingia barabara kubwa hiyo.
Gari.
Lazima nikurekodi tu. Wewe mwana taifa habari. Ukimpiga unakufa, unampigia nini?
Nani?
Millard Ayo. Mpeni maji kwanza, kunywa maji.
Dogo, ajali ni vitu vya kawaida barabarani.
Mimi naitwa Alfani Abdalla na tumeona ajali imetokea sasa hivi hapa. Mwenye makosa ni mwenye gari, maana ameingia bila kuangalia na mataa kwa sharuhusu kule, kwa hiyo bodaboda amekuja akawa amegongwa, ameingia chini ya gari.
Vipi hali yake, labda mlionaje hali yake?
Hali yake ni mbaya kidogo, lakini naona ni mbaya sasa hivi, maana hatujajua kama atapona au inakuwaje.
Ehe. Na
Mwenye gari anataka kukimbia, sema tumemzuia hapa kutokana na watu wanataka kumpiga, ndio maana hapa tumempeleka Maweni. Tumemwambia mbebe mgonjwa ampeleke hospitali, maana hali yake ni mbaya zaidi mgonjwa.
Mimi naitwa Saidi Hasani, nilikuwa zangu kijiweni. Dereva mchomoko alitokea huku akawa anataka avuke nani kupanda huku juu, nani bodaboda akavuka moja kwa moja, yule bodaboda akagongwa na gari. Alivyokuwa anataka kuvuka, alikuwa anataka avuke haraka haraka, yule dereva wa ile gari mchomoko akampitiliza, akamgonga moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, alikuwa anataka kukimbia, watu wakamzonga, wakamzuia, walikuwa wanataka wamchomoe, ila akaja akasimama ili wakampeleka yule mgonjwa hospitali. Mimi nawashauri tu wawe naendesha kiustaarabu, wawe na wakifika kwenye zebra wanaangalia ustaarabu, kama gari huku na huku ndio mtu anaruhusiwa kuvuka.
Kwa majina naitwa Method Amos Anthony. Nimeshuhudia hii ajali iliyotokea na kwa mazingira ilivyokuwa, ilikuwa ni kipindi cha taa jekundu. Kwa kipindi hicho kuna gari inatoka chini kule inapandisha juu kuelekea kama jeshini huko. Wakati huo huo kuna bodaboda anatoka wapi? Anatoka Mwanga anaelekea mjini. Kwa hiyo kwenye kutoka kule ndio akapata ajali kagongana pale kwa pale. Maana dereva alikuwa spidi sana. Alikata overtake moja kwa moja, anajua hapa kuna kona, afu ni kipindi cha taa imesimama, gari imesimama iko nyingi pale. Kwa na bodaboda agongana hapo, ndio ajali iliyotokea nilivyoona. Maana kama nimekaa hapa nimetulia, gari lile mara ilitoka kule nataka ingie moja kwa moja apandishe bila kuangalia mbele wala nyuma, kushoto wala kulia kuangalia.
Bila kuangalia mbele wala nyuma.
Kachukua
Nini labda ushauri wako kwa madereva wanapokuwa barabarani?
ushauri wa madereva, Anapoona taa imesimama na anataka ku overtake kupanda kwa juu. Mfano hapa kuna barabara kama tuseme ni tatu, kuna kushuka, kuna ya kunyosha, kuna ya kupandisha. Kwa hiyo akitaka kupandisha aangalie kushoto na kulia ndio aweze kuvuka.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.